Nataka tuzungumze habari ya mikataba. Mikataba ya kimataifa ambayo serikali yetu imekuwa inaingia na nchi za nje au makampuni ya nje, na jinsi ambavyo mikataba hiyo ni maangamizi ya taifa. Maangamizi ya taifa. Sasa nasema hivi nikifahamu kwamba leo hii Mahakama Kuu ya Tanzania Mbeya imetupilia mbali kesi iliyokuwa inapinga mkataba huu ambao serikali ya mama imegawa bandari zetu kwa Waarabu. Mahakama imesema huo mkataba uko sawasawa kwa taratibu za kisheria. Mimi sishangai, ningeshangaa kama Mahakama Kuu ingesema tofauti. Majaji wetu na mahakama zetu ziko katika tatizo lile lile linalolikabili taifa letu. Wote wako chini ya kivuli cha Ikulu, wateule wa rais ndiye anayewapandisha vyeo, anaweza akawaondoa kazini. Kwa hiyo wote wanakula kwenye mkono wa rais, na mikataba hii na mkataba huu wa leo huu ambao wamesema uko sawasawa, una saini ya mama mwenyewe. Nitegemea hawa majaji wanaotaka mama awapandishe waende kuwa majaji wa rufani au waongezee muda wa kuwa majaji watakapofikia umri wa kustaafu, nitegemea wataung'ata mkono unaowalisha? Haitatokea hiyo. Kuna maswala ambayo huwa yanaamuliwa kwenye mahakama za sheria. Kuna maswala mengine ambayo huwa yanaamuliwa kwenye mahakama ya wananchi. Hili linalohusu mali na urithi wa taifa haliwezi likaamuliwa na majaji hao walioteuliwa na huyo aliyetengeneza tatizo. Haliwezi likaamuliwa na mahakama za sheria, linahitaji kuamuliwa na mahakama ya umma, na hiyo mahakama ya umma ina majaji milioni 61. Majaji wake ni Watanzania wote. Kwa hao waliofikiria kwamba tawapelekea hawa majaji hawa, kumbukeni alichosema Rostam Aziz, wanapigiwa simu, wanaambiwa amua hivi. Si unajua kuna mahakama ya rufani eh? Si unajua muda wako wa kustaafu umekaribia eh? Wanaamua sio kwa sababu jambo lililo mbele yao ni halali, wanaamua kwa sababu maslahi yao yanawataka waamue hivyo. Mahakama zetu ziko kwenye tatizo hilo la kutawaliwa na Ikulu. Itabidi tunapozungumza ukombozi wa nchi, ukombozi wa nchi ni pamoja na ukombozi wa taasisi muhimu za nchi kama mahakama au bunge au urais, serikali yenyewe. Mahakama zinahitaji kukombolewa vile vile ili ziwe mahakama zenye uhuru wa kuamua kesi Ni kesi ambazo serikali na rais gharama. Wakati wa Mkapa, wakati wanawagawia hao wazungu, walikuwa wanasema hivyo hivyo kwamba hao uwekezaji wao ni mkubwa, lakini Mkapa hakusema tuwape mikataba isiyokuwa na ukomo. Aliweka ukomo kwenye mikataba ya madini. Unachimba miaka 25 ya kwanza, usipomaliza unachochimba unaongezewa 25 mingine. Baada ya hapo uongezewe, kwa sababu ukiweka bila ukomo manake umegawa bure. Ukiweka ukomo manake unasema wanaweza wakatubakishia, wanaweza wakatubakishia. Muda wao ukipita, tuna uhuru wa kuwaongezea. Tusipokubali vile vile hatuwaongezee. Usipoweka ukomo wala hakuna utakatifu wowote pale, lakini angalau zipo kwenye mkataba huu. Kuna nini kwenye mkataba huu? Kuna nini? Ni wapi ambapo mkataba umesema serikali ya mama itapata hela kiasi fulani? Biashara ya bandari ni biashara yenye faida kubwa. Nyie wakazi wa Mwanza wala hamhitaji nianze kuwaambia jinsi bandari zilivyo na faida, mnakaa nazo. Ni biashara yenye faida kubwa. Ndio maana hao Waarabu wanakuja, kwa sababu ni biashara yenye faida. Mkataba huu hausemi chochote juu ya mgawanyo wa faida watakayopata. Kwa hiyo hakuna mapato, mkataba uko kimya. Hakuna faida, mkataba uko kimya milele. Unajiuliza, huyu mama walielezana nini na yule mfalme? Kwa sababu mkataba wenyewe unasema kwenye utangulizi unasema kufuatia mazungumzo ya mama na mtawala wa Dubai ya tarehe 22 Februari mwaka jana. Walizungumza nini kwenye hayo mazungumzo mpaka mama agawe bandari zetu bure kwa Waarabu? Tukiuliza hivi tunakosea? Tunakosea. Kwa hauna faida kabisa, kwa kusoma tu hauna masharti yoyote kwa hawa jamaa. Una masharti kwetu. Unasema kwa mfano, wakitaka ardhi lazima serikali iwape ardhi wanayoitaka na ihakikishe hakuna mtu yeyote anayebaki kwenye hiyo ardhi wakati wanaipewa. Hiyo ardhi mnafikiri ni ya nani kama sio nyie kuja kubomolewa nyumba zenu? Mkataba unasema serikali haiwezi ikajenga kitu chochote karibu na maeneo ya hai ambayo wamewakabidhi hao Waarabu. Yaani serikali yetu haiwezi ikajenga kazahanati karibu na ile bandari ya Isaka. Sio bandari za majini tu, by the way, Isaka imo. Kwa serikali ikitaka kujenga kazahanati karibu na Mwanza South pale, mkataba unasema lazima iombe ruhusa ya Dubai Port World. Rais wetu huwa ana mamlaka ya kuchukua ardhi ya mtu yeyote. Kimsingi ndiye mmiliki wa ardhi hizi.
Kwenye mkataba huu, mkataba unasema akishawapa chochote hawezi kuwanyang'anya, hawezi kuwanyang'anya. Mnanielewa? Mikataba huwa inaweka masharti ya namna ya kuivunja. Kwa mfano, ikitokea Mwanza South imepigwa radi, imeungua moto, si inatokea dharura, sio zipo? Ikitokea imepigwa radi, imeungua moto, haiwezekani kuiendesha, na sheria huwa inaruhusu katika mazingira hayo ya dharura, mkataba unaweza ukasitishwa. Ikitokea jambo la dharura, vita, tumeingia vitani, tunahitaji kushikilia maeneo yote muhimu kwa nchi. Bandari ni eneo muhimu kuliko mengine yote karibu. Katika mazingira hayo, mikataba huwa inaruhusu kuvunjwa. Mkataba huu unasema hauwezi ukavunjwa kwa mazingira yoyote yale, hata ikitokea hawajatimiza chochote watakachokubaliana, wasipofanya chochote, hatuwezi tukavunja. Ikitokea sasa hivi wanachekeana na hawa wafalme, ni marafiki zao, kwani mahusiano ya kimataifa huwa hayaharibiki. Mkataba unasema ikitokea tumevunja mahusiano ya kidiplomasia na Dubai, tumevunja mahusiano nao, tuko hata vitani, hatuwezi tukawaondoa, hatuwezi tukavunja mkataba. Ni mkataba ambao unasema waziwazi kwamba hauwezi ukavunjika kwa sababu ya kukiuka katiba ya nchi au sheria nyingine yoyote ya nchi au sheria za kimataifa au makubaliano mengine ya kimataifa. Sasa mimi nitawaambia, mikataba ya aina hii ilikuwa maarufu sana karne ya 19 wakati wa ukoloni. Wakati wa ukoloni wanaingia katika Afrika, walikuwa wanaingia mikataba ya ulinzi na wafalme na wamachifu waliowakuta. Buganda Agreement ya hapo wale wa makabaka wa Uganda. Hawa wakoloni walikuwa wanaweka masharti kwamba tutakulinda, tutakusaidia, lakini huwezi ukawa na mahusiano na mtu mwingine yeyote wa nje. Hiyo lazima tukuruhusu sisi. Ndivyo unavyosema huu mkataba. Hatuwezi tukakubali mtu mwingine yeyote aje afanye hii biashara na sisi bila ruhusa yao. Nyie watu wa Buhongwa, hii nchi iko huru? Iko huru? Nanielewa? Sasa nimesema ni bandari zote za baharini, za maziwani, za nchi kavu. Sio bandari tu, maeneo yote maalum ya kiuchumi. Pale Dar es Salaam Ubungo External kuna eneo la viwanda pale, Benjamin William Mkapa Special Economic Zone limo, lingine liko linajengwa Bagamoyo limo. Inahusu kitu kinaitwa transport corridors. Sasa kuna watu najua wanafahamu Kiingereza. Transport corridors ni nini? Njia za mawasiliano, njia za uchukuzi, njia za usafirishaji. Nafikiri ni njia gani za usafirishaji kama sio barabara na reli?
Mnafikiria nini? Hiyo inayoitwa transport corridor ni nini, watu wa Buhongwa, ambayo nayo wanaipewa? Hii serikali imekopa mabilioni ya dola za Marekani kujenga hii reli, kuijenga upya. Hayo madeni tutayalipa sisi. Atakayefaidika na hiyo reli ni hao Waarabu. Mizigo itapita kwenye reli, itakwenda kwenye bandari ya nani? Atakayekusanya hela ni nani? Na sisi hatuna mgao, hatuna. Kwa hiyo tuna reli tutailipia sisi. Hakutakuwa na madawa hospitalini, shule zetu hazitatengemaa, tutaambiwa hela hamna, kwa sababu tunalipa madeni ya ujenzi wa SGR. Atakayetengeneza hela ni nani? Na mkataba wenyewe hata ndivyo unavyosema, unasema serikali imewekeza sana kwenye ujenzi wa miundombinu ya bandari na reli, tunahitaji kufaidika na hiyo miundombinu, ndio maana tunawapa nini? Bandari. Ndio maana tunawapa Waarabu huu mkataba ili iko kwenye preamble, iko kwenye utangulizi wa mkataba wenyewe. Serikali imekopa mabilioni kupanua kina, kuongeza kina cha bandari. Imekopa mabilioni kutoka Benki ya Dunia, tutayalipa sisi. Bandari itakuwa chini ya nani? Ya Mwarabu. Kwa wamepewa, wamekuja kwa sababu hii bandari sasa, hizi bandari zetu sasa ziko tayari kwa utajirisho, tuzichukue. Na wamechukua zote. Magufuli, na nyie mnafahamu, wala sio siri, Magufuli alituletea shida sana nchi hii sana, na nataka muelewe, manake tukianza kumzungumza Magufuli na watu wananuna, wanasema unamsema vibaya marehemu. Marehemu huwa hasemwi vibaya. Tunamzungumza kwa sababu tunahitaji kujifunza kutokana na aina ya urais wake na madhara yake. Mnanielewa? Hatumzungumzi kwa sababu amekufa tunapiga mijeledi akiwa maiti hazungumzi. Tunamzungumza kwa sababu madhara ya urais wake tunayo mpaka sasa hivi. Watu wamfahamu. Nilikuwa nimesema mikataba, sio? Magufuli hakupenda kabisa mikataba walioingia Mkapa na Kikwete. Alikuwa anasema wazi. Mnakumbuka? Hakupenda kabisa hii mikataba ya kinyonyaji. Na alikuwa anasema. Alipoingia madarakani akaanza kuivunja. Tinga tinga, bulldozer, si ndivyo alivyokuwa anaitwa? Ameingia kama tinga tinga, kavuruga vuruga vuruga vuruga, wanaombishia wanakamatwa. Nazungumzia sio sisi wapinzani, nazungumzia hawa walioingia mikataba na Mkapa na Kikwete, hawa wazungu hao. Kakamata mali zao, kakamata akaunti zao, si mnakumbuka? Na hawa wabunge wakamshangilia kweli kweli, mtetezi wa rasilimali za taifa, au sio? Si ilikuwa hivyo? Wakasimama watu, mimi mmoja wapo, wakamwambia Mheshimiwa Rais, utingatinga Utatuangamiza, utatuangamiza. Unaweza ukatuumiza sisi wapinzani. Sisi tuko humu humu, ni Watanzania, hatuna pa kwenda. Hawa wazungu hawa mliowapa hii mikataba, wewe na chama chako na marais wako, wana pa kwenda, na huko waliko wanakokwenda wanaenda kutuumiza. Tumia akili, usiende kichwa kichwa. Nilisema bungeni, majibu yake mnayafahamu. Kafunguliwa makesi, iliposhindikana makesi wakaniletea watu wasiojulikana waje waninyamazishe milele. Sasa nataka mnisikilize kwa makini. Baada ya hapo, kuanzia huo mwaka huo 2017, wale wazungu waliovunjia mikataba kichwa kichwa tu wakaanza kujibu mapigo, wakaanza kufungua kesi dhidi ya serikali kwenye mahakama za kimataifa kama mikataba waliopewa na Mkapa na Kikwete ilivyokuwa inasema. Hawawaamini majaji wetu, na majaji wetu wanapigiwa simu kwa maneno ya Rostam Aziz. Kwa mgogoro wa wawekezaji na serikali unaenda kusikilizwa nje, ambako rais hawezi akawapigia simu majaji, anaambia toka hapo. Na nifahamu sasa, kuanzia 2017 mpaka wiki tatu zilizopita tumefunguliwa kesi 10 na hao wazungu, tumeshindwa 4, 4 zimeshaamuliwa, tumepigwa. Na mama akasema tunapigwa kwa sababu mawakili wetu ni makanjanja. Kasema mwenyewe tumepigwa kwa sababu Magufuli alivunja mikataba kichwa kichwa. Hiyo ndio sababu ya msingi. Kama umefanya makosa, hakuna wakili hata awe mwerevu kiasi gani atakuokoa. Tumepigwa kwenye kesi 4, tunadaiwa tuwalipe fidia dola za Marekani kwenye hizo kesi 4 milioni 339, shilingi za Tanzania bilioni 847. Ni kubwa kuliko bajeti ya afya, ni kubwa kuliko bajeti ya elimu, ni kubwa kuliko bajeti ya kilimo na ya maji. Hiyo hela inalipwa kwa hawa wazungu kwa sababu tu Magufuli alikuwa tingatinga, anavunja mikataba bila kuiangalia. Kesi 6 zilizobaki zina thamani, tunadaiwa shilingi za Tanzania trilioni 2 bilioni 332. Kesi 6 tu, dola milioni 933. Hawajatuzia chochote, hawajatupa chochote, tutazilipa kwa sababu tu tulivunja mikataba, kwa sababu Mkapa na Kikwete walituingiza kwenye mikataba ya kishenzi. Magufuli amekuja ameivunja kishenzi, inatutokea puani. Watakaoilipa ni wewe na mimi. Nanielewa? Na kuna nyingine bado zinakuja. Hawa GGM hao ambao wamechimba dhahabu Geita kwa miaka 23 leo wanafungua ya kwao tarehe 23 Novemba. Sasa ya GGM, kumbuka, ndio mgodi mkubwa kuliko yote nchi hii. Matrilioni mengine yanakuja. Kwa ndugu zangu, tunapozungumza habari ya mikataba, tunazungumza jambo ambalo Tusipokuwa makini tunaangamia, na serikali yetu haijawahi kuwa makini kwenye mambo haya, haijawahi. Kumbuka mikataba ya dhahabu ya Mkapa, kumbuka mikataba ya gesi na mafuta ya Kikwete, kumbuka utingatinga wa Magufuli na mikataba hii. Na sasa mama ametuingiza kwenye kubwa yake, ametuingiza kwenye kubwa yake. Hii ya bandari ni kubwa kuliko ya dhahabu, ni kubwa kuliko ya gesi, ni kubwa kuliko ya mafuta na haina ukomo. Mali ya mjinga huliwa na nani? Mali ya mjinga huliwa na mwerevu. Hawa marais wa CCM hawa wote wametufanya sisi wajinga, na mali yetu inaliwa na werevu, inaliwa na werevu. Hiyo ndio habari ya mikataba. Sasa nimesema mwanzoni kwamba kesi ya aina hii haiwezi ikaamuliwa na mahakama ya majaji walioteuliwa na mama au wanaomtegemea ili awapandishe vyeo au awaongezee muda wa kutumikia. Tumemsikia amemwongezea jaji mkuu muda wa kutumikia, na majaji wengine wanalalamika kwamba ni kinyume cha katiba. Unategemea jaji wa aina hii aamueje kesi kama hii? Mnategemeaje? Kwa hiyo kutegemea kwamba tutapata ahueni mahakamani ni kujidanganya. Tunachohitaji ni sisi wa Tanzania tusiokubaliana na haya kujigeuza kuwa mahakama ya umma. Watu milioni 61, tuna busara za watu milioni 61, sio za majaji watatu. Uhuru wa nchi huwa haudaiwi mahakamani. Uhuru wa nchi huwa unadaiwa barabarani. Kwa hiyo tujipange, tudai uhuru wetu, tudai nchi yetu barabarani. Tusipofanya hivyo hairudi, wala tusijidanganye. Tusipokata shauri hairudi. Tukikata shauri itarudi. Tunakataje shauri? Haya mambo yanawezekana kwa sababu tuna CCM madarakani. CCM ikiondoka madarakani tutabadilisha, tutayabadilisha. Sasa hivi haiwezekani kwa sababu wanawalinda. Kwa hiyo kama tunataka zirudi, tumalizane kwanza na CCM. Tumalizane kwanza na CCM. Unataka bandari zirudi, tumalizane kwanza na CCM. Bila kumalizana na CCM hazitarudi. Kwa hiyo ni ama za CCM ama zetu. Na wala hoja sio manufaa nini sio nini. Kumbukeni alichosema Magufuli, nilitaka karibu nisahau. Magufuli alisema alipokuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina juu ya bandari ya Bagamoyo. Bagamoyo ilikuwa inajengwa na Wachina kwa pesa yao, kwa Wao, kila kitu cha kwao. Wakasema wanataka waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli alisemaje? Alisema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Namsingizia? Ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na mkataba wa aina hii. Ulikuwa mkataba wa bandari moja. Hapa tunazungumzia mkataba wa bandari zote za Tanganyika, by the way. Za Zanzibar hazihusiki, za Zanzibar hazimo. Mnanifahamu? Kwa huyu mama anataka manufaa ya huu mkataba tupate sisi wa